MKUMBUKENI mkewe Lutu. Remember Lot's wife. Naomba nipe kibali katika moyo wako, niseme nawe maneno haya. Neno hili aliliongea Yesu kutoka katika kinywa chake, na haongei na mkutano, anaongea na wanafunzi wake. Akawaambia wanafunzi wake, anaongea na wewe. Kumbukeni mkewe Lutu. Moja ya roho mbaya sana itakayoangamiza watu wengi wa Mungu sana, wa Mungu sana, ni kujisahau na kutokujali. Kujisahau ni nini? Kujisahau sio kusahau. Lazima utofautishe kujisahau na kusahau. Kusahau ni kupoteza kumbukumbu la jambo. Uliweka mahali ukapoteza kumbukumbu, hujui tena, ndiyo kusahau. Lakini kujisahau ni kupoteza maanani juu ya jambo lako muhimu. Unapoteza maanani. Kwa lugha nyingine, kupoteza umakini ndiyo kujisahau. Na Bwana anaposema mkumbukeni mkewe Lutu, hana maana tulipoteza ufahamu juu ya mkewe Lutu. Ana maana we need to take into consideration what happened to Lot's wife. Ina maana ni lazima tulitazame kwa makini lile lililompata mkewe Lutu. Sio kwamba tumemsahau, tunamwimba, tunamsema, lakini umaana wa tukio lililompata mkewe Lutu lina sehemu gani ndani ya maisha yako?
Tu es le véritable au-dessus.
Kanisa la Waebrania liliteswa na dhambi ya kujisahau pamoja na kutokutilia maanani, negligence.
Tu es le véritable au-dessus de tout.
Mwandishi wa Waebrania ambaye hajajitaja anawaambia wale watu, tutapataje kupona tusipojali wokovu? Tunao, tumeushiriki, tunaujua, lakini je, tatizo liko wapi?
Tu es le véritable au-dessus de tout.
Tatizo liko kwenye umaanani, kutilia maanani. Maana yake ni nini kutilia maanani? Maana yake kuitunza ile thamani ya lile jambo ndani yako ibakie pale pale. Utunze, preservation of qualitative character.
Tu es le véritable au-dessus de tout.
Unatunza ile thamani ya lile jambo kama ulivyolipokea, ulitunze ile thamani.
Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Alléluia.
Kanisa la Waebrania liliteswa na dhambi ya kujisahau pamoja na kutokutilia maanani, negligence. Mwandishi wa Waebrania ambaye hajajitaja anawaambia wale watu, tutapataje kupona tusipojali wokovu? Lakini je, tatizo liko wapi? Tatizo liko kwenye maanani, kutilia maanani. Tunasema hivi, kaburi kapya bademigana. Kaburi kapya, sema kaburi kapya. Wote sema kaburi kapya bademigana. Mzee, yaani kaburi ni mbuzi, kapya mpya, bademi wachungaji, igana 100. Sasa familia ya masikini siku wakipata mbuzi, yani wataondoka wote mpaka wazee kwenda kumchunga. Kila mmoja, na mimi nitakwenda kuchunga. Na mimi wakati kakiwa kapya. Lakini baada ya mwezi wanaanza kukwepa. Nani akachunga? Nendeni bwana. Tumeshachunga vya kutosha. Kweli si kweli? Nini kimetokea? Ule ubora uliokuwa unapiga kelele ndani yao kuhusu mbuzi huyu mpya umeondoka. Sasa wanamuona wa kawaida. Hawezi kuwatabisha tena, hawezi kuwafanya waache shughuli tena. Aende yeyote yule bwana, mimi siendi bwana, kwanza naenda kufua leo. Kamchua, siendi bwana, mwingine aende, waende watoto wadogo. Lakini siku ya kwanza watoto wadogo watampoteza mbuzi bwana. Tumempata kwa gharama sana. Wakubwa wataenda. Sasa ndicho kinachotokea katika ulimwengu wa kiroho. Kama tukianza kuwasimamisha watu hapa, kila mmoja alivyookoka ametoka wapi, tutaandika kitabu kitaokoa watu wengi duniani. Na kila mmoja aseme wakati anaokoka alikuwaje kwa Bwana, halafu alikuwa akilipiga goti katika ulimwengu wa roho, vitu gani vinatokea, viko wapi sasa leo? Siku zile za kwanza zile ambazo ukiingia kuomba, yani ukisikia mtu anapiga hodi unasema pepo mchafu. Lakini leo wakiingia wageni saa ya ibada unasema hamna shida, hebu watoto nendeni ninyi mniwakilishe. Siku zile ikifika saa ya ibada au unataka kuomba wakati mnakula chakula, kama kuna redio na TV naongea, zima yote, sitaki kelele hapa. Lakini leo unasema punguza volume tuombe. Punguza volume. Kwa hiyo unaomba huku unasikia na muziki. Punguzeni volume. Leo unapunguza volume. Kweli si kweli? Mkumbukeni mkewe Rutu. Siku zile ulikuwa ikifika saa ya ibada, ukigusa mfukoni huna kitu, unapiga magoti, Yesu nisaidie, nifungulie milango nipate sadaka ya kutoa. Jamani, kweli si kweli? Ni leo alhamdulillah, Bwana hajafungua milango. Ni neno zuri tu, alhamdulillah, ni la Kiarabu, maana yake haleluya. Tulitazame kwa makini umaana wa tukio lililompata mkewe Rutu lina sehemu gani ndani ya maisha yako. Kanisa la Waebrania Nitaomba tu utasoma sura ya 19 yote ya Mwanzo ili nikutajie kwa nini tumkumbuke mkewe Lutu. Kwa nini tumkumbuke mkewe Lutu? Kwa nini tumkumbuke mkewe Lutu? Nataka nijibu sasa, nikupe majibu kama mawili matatu, halafu twende kumwomba Bwana. Kwa nini tumkumbuke mkewe Lutu? Namba moja, uchaguzi wake mbaya alioufanya. Wrong choice. Tatizo la mama Lutu linaanzia kwenye uchaguzi wake na mume wake mbaya. Sasa la kwanza kabisa ni uchaguzi mbaya. Uchaguzi gani? Ukisoma hapo kulitokea jambo. Lutu akawa naye mtu mzima, na Abrahamu alikuwa mkarimu, akawa amempa sehemu ya mali. Kilichotokea, ng'ombe wa Lutu wakaongezeka sana kama walivyo wa baba yake. Baada ya kuongezeka, inaonekana ukisoma Biblia, Abrahamu alijaribu kushauri Lutu, akawa mgumu kumsikiliza baba yake. Na huyu baba akaona ili tusivutane, akamwambia, mwanangu, naomba tusishindanie malisho, maana kulikuwa na kushindania malisho, ng'ombe wangu mimi watakwenda kulisha. Akasema, mwanangu, tusigombane, kama utaamua kwenda kaskazini, mimi nitaenda kusini, kama utaamua kwenda mashariki, mimi nitaenda magharibi. Abrahamu akampa uwanja Lutu afanye uchaguzi. Lutu akaangalia, Biblia inasema akainua macho yake upande wa kusini, akaliona bonde la Sodoma. Na Sodoma wakati ile iko kusini mwa bahari mfu. Mama mchungaji walikwenda kuiona, mpaka leo ile bahari ni mfu na ina chumvi nyingi. Biblia inasema Lutu akateremkia bonde la Sodoma. Biblia inasema akajongeza hema zake. Kujongeza maana yake ni kuzipeleka kwamba zinataka au hazitaki, jongeza. Kwa hiyo akaendelea kulazimisha mpaka akaingia Sodoma, na alipoingia akafanikiwa sana. Lakini Biblia inasema wenyeji wa nchi ile walikuwa waovu. Tunasema hivi wanangu, Kiingereza, the decision you make now decides your future. Ule uamuzi unaoufanya unaamua hatima yako. Uwe makini sana kufanya maamuzi, makini sana katika mambo ambayo anataka. Umakini kuliko yote ni kufanya maamuzi. Sasa Lutu akaingia pale, na Lutu hakuangalia hali yake ya kiroho, aliangalia utajiri wa Sodoma. Na kwa nini? Macho ya kiroho yalishaondoka kwa sababu ya kukosea kufanya uchaguzi. Ukikosea kufanya uchaguzi, macho ya kiroho yanaondoka, na yakishaondoka utashangaa unayaendea mambo ambayo mtu wa kawaida anakushangaa, inakuwaje wewe na Mungu wa kutosha. Nisikilize sana, unafanya uamuzi gani juu ya maisha yako? Umeamua nini? Umepangaje destiny yako? Yaani hatima ya maisha yako umeiweka wapi? Maana lazima kama binadamu uliye na akili timamu ufanye uamuzi wa maisha yako na njia utakayoipitia. Na nisikilize, kila uamuzi una changamoto zake. Hakuna uamuzi usio na changamoto. Ukiamua kuwa mfanyabiashara, maana yake zikubali changamoto za wafanyabiashara. Ukiamua kwenda shule, uzikubali changamoto za wanaoenda shule. Ukiamua wewe uwe na duka, Zikubali changamoto za wenye maduka. Kila kazi ina changamoto zake, kila taaluma ina changamoto zake. Na ndio maana Yesu akasema hivi, kama unakwenda vitani, kwanza piga gharama ya adui yako ana nguvu kiasi gani. Ukiona anakuzidi, acha kutangaza vita. Unataka kujenga nyumba, piga gharama ya nyumba. Ukiona gharama hutaiweza, acha kuianza. Na haya alikuwa haongei habari za nyumba na vita vya kimwili, alikuwa anaongea habari za kiroho juu ya kufanya maamuzi. Fanya maamuzi.